Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimefunga mwaka na kufungua mwaka pia ilikuwa ni takwimu ambazo watu tofauti tofauti walikuwa wakizitoa, lakini chanzo kikubwa ilikuwa ni kambi ya WCB ambayo mamaneja wake basically Sallam SK pamoja na Babu Tale walitoa orodha ya wasanii wao ambao wamefanya vizuri zaidi katika mwaka huo. Sasa issue hiyo ilileta contradiction kidogo, ilileta mjadala ambao watu wengi walipita nao. Twitter kulichafuka, Instagram ndo usiseme. Baadhi ya watu kila mmoja alikuwa anazungumza na kutoa maoni yako kutokana na namna ambavyo mwishoni mwa mwaka 2022 kulizuka mjadala huo mkubwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na takwimu ama na orodha ya wasanii waliofanya vizuri zaidi kwa mwaka husika, ambazo pia asilimia kubwa wote walianza kuzitoa baada ya mameneja wa lebo ya WCB kuzitoa. Sasa miongoni mwa watu ambao kiuhalisia Konde Music Worldwide wanatamani wawaone hapo kila siku na alikuwa anasubiriwa kwa hamu kubwa sana kutoa takwimu yake, alikuwa ni Jembe ni Jembe. Huyu mbali na kuwa rafiki wa Harmonize, lakini pia ni miongoni mwa viongozi wa recording label ya Konde Music Worldwide, ni sehemu ya familia ya Konde Gang ambaye kiuhalisia ni busara nyingi sana zimejaa katika kichwa chake, lakini pia kichwa chake kinaongozwa na hekima kubwa sana. Sasa Jembe ni Jembe na yeye baada ya ukimya wa muda mrefu ameamua kutia neno kuhusu orodha hizo, na huku akisema waliotoa listi hizo ni wamiliki wa lebo ama wako chini ya baadhi ya wasanii, hivyo walitoa kwa upendeleo na yeye hawezi kuziheshimu kwa sababu zimetolewa kwa upendeleo na ubinafsi. Lakini kubwa zaidi ni kusisitiza kuendelea kuwa upande wa Harmonize ambaye ni rafiki yake wa muda mrefu, lakini pia kuendelea kuwa Konde Music Worldwide damdam. Nikinukuu moja kati ya maneno aliyoyazungumza akifanya mahojiano na kituo kimoja maarufu jijini Mwanza kinachoitwa Jembe ni Jembe FM, ambacho hiki kinamilikiwa na yeye mwenyewe. Alipewa nafasi ya kuzungumzia takwimu, listi, orodha na ubora wa wasanii tofauti tofauti ambao zimekuwa zikitajwa sana na ziliongoza kuonekana mwishoni mwa mwaka 2022 kuja 2023. Jembe ni Jembe baada ya kuulizwa swali hilo alizungumza yafuatayo, na nukuu: hizo listi zingetolewa na mtu ambaye hayupo kwenye kiwanda cha muziki na amefanya uchunguzi wa kutosha, mimi ningeheshimu. Lakini hizi listi zingine siziheshimu. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo Jembe ni Jembe aliyazungumza katika mahojiano na kituo cha habari cha Jembe FM kama nilivyokujulisha hapo awali. Lakini si hayo tu, kingine ambacho alizungumza ni kuhusiana na ukaribu wake na Harmonize, huku watu wengine wakihisi kuna mambo yanaendelea kati yao ambayo hayajawa sawa. Alitolea ufafanuzi kwamba yeye pale ni familia na bado ataendelea kusimama na Harmonize. Anasema mbali na kuwa ni rafiki yake, lakini bado ni business partner. Na ndio maana muda mwingi wanapokutana si kuzungumzia Konde Music Worldwide peke yake, si kuzungumzia urafiki wao peke yake, bali ni kuzungumzia maisha, kujengana, kushauriana na kuambiana pindi wanapokoseana. Kwa lugha nyepesi, wao ni familia. Kauli hizi ni kauli ambazo naamini asilimia kubwa ya Konde Music FC ambao Harmonize anawaita Konde Gang FC wanaweza kawa wanapenda kusikia, kwa sababu regardless kuwepo kwa Chopa, uwepo wa Mjerumani, uwepo wa Kajala aliyekuja kama manager, lakini haiwezi kuondoa ukweli kwamba Jembe ni Jembe ni moja kati ya viongozi pendwa zaidi na wafuasi wa Harmonize. Haimaanishi kwamba akina Sam Chaupole hawapendwi, akina meneja Jose wa mipango hawapendwi, la hasha. Lakini miongoni mwa viongozi wenye nafasi kubwa sana ni Jembe ni Jembe. Kwanza ni hekima ambayo anaitumia katika kusolve mambo yake. Pili ni namna ambavyo anajaribu Kujibu hata watu wanapokuwa wanamwattack, hatumii hasira, anatuliza akili yake na kutoa kauli ambazo wengine huwa wanazihisi haziwezekaniki. Kuna kipindi palikuwa na mvutano, wengi walihisi kuna ugomvi kati yao, palikuwa na ukimya, hakuonekana kuposti kazi za Harmonize, watu wakajua kuna ugomvi kati yao, lakini cha kushangaza wakaonekana wakiwa wote wakiendelea kufurahi na kuishi maisha yao. Juzi kati kwenyewe baada ya birthday yake alishare birthday wishes nyingi sana katika Insta story yake. Watu wengi hawakuona ya Harmonize, wakihisi kuna utofauti kwa sababu hakuposti siku tukio likitokea la show ambayo aliifanya Harmonize, Harmonite pale Masaki. Lakini guess what, alikuwa Mara ambako amekuwa na utaratibu wa kusherehekea na familia yake na watu wake wa karibu huko nyumbani kwao, kijijini kwao, wakila na kufurahi pamoja wiki nzima pamoja na kupokea mwaka akiwa huko. Lakini aliporejea tukawaona wakiwa wote wawili katika viwanja vya golf, safari ikianzia nyumbani mpaka huko ambako wao wanasema walikuwa na kikao kirefu na kujadili mambo mengi sana ya maisha. Peji nyingi za udaku na umbea zilikosa cha kuandika baadaye kwa sababu umoja na amani vilikuwa vimerudi kati yao pasipo kuthibitisha ugomvi wala kupishana. Na ndiyo maana katika maandalizi ya show hiyo aliposti kama kawaida, huku watu wengine wakishitukia ama wakizungumzia swala la Kajala kumposti Jembe ni Jembe katika official page yake, lakini pia katika posti zake maalum katika siku ya kuzaliwa, wakiamini kwamba wako meli moja na Jembe ni Jembe na kuwa ni sehemu ya maadui wa Harmonize. Lakini ukweli umejitenga na uongo, ni kwamba pindi unapoondoka sehemu haimaanishi unagombana na watu wote waliopo katika eneo husika. Ugomvi wa Harmonize na Kajala hauhusiani na Jembe ni Jembe, hauhusiani na Majizo, na ndio maana wale ambao walikuwa karibu na Kajala kipindi yuko na Harmonize si wote walioondoka upande wake, na ndio maana hata ukipita katika page ya Frida Kajala Masanja, wale ambao waliwafollow akiwa Konde Music Worldwide bado wapo, isipokuwa Harmonize ambao wameshindwa kuendelea na ile safari ambayo wao waliitarajia. Hivyo kwa wale ambao huenda walikuwa wanafikiria kwa namna moja ama nyingine kusikia takwimu ama listi ama kitu chochote kuhusiana na watu waliofanya vizuri mwaka 2022 kuja mwaka 2023 kutoka kwa Jembe ni Jembe kama managers wengine walivyofanya, lugha nyepesi ni kwamba msahau, ila kikubwa zaidi ni kuendelea kusubiri kazi nzuri ambazo ameahidi kuzisimamia na maisha kuendelea zaidi. Japo bado ombi la wana Konde Gang wengi ni kumuomba Jembe ni Jembe avae majukumu rasmi ya kuwa moja kati ya top managers wa Konde Music Worldwide na si manager wa msanii Harmonize, ili kuja kuleta ushindani lakini pia kuongeza nguvu zaidi katika recording label hiyo. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, una kipi cha kuzungumza? Acha comment yako hapo chini. Usisahau kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV na kulike Facebook page yetu ya Hatua TV. Kama una lolote, maoni, ushauri na comments, acha chini ya comments hapo, lakini kama unataka uwe private zaidi, basi tu DM kupitia ukurasa wetu wa Instagram, nasi tutaifanyia kazi. Hatua TV with you everywhere.